Kama wote mtakuwa mmepewa miaka 50 50, si ndivyo? Si hesabu rahisi tu. Kwa lazima mwanaume atawahi kutangulia, sio kwamba tunarogwa. Kwa hivyo anaweza akabakia mama, mara nyingi ndio imekuwa hivyo, anabaki. Sasa umepata bahati hiyo, wazee wako, wazazi wako wamezeeka ukiwa nao wote wawili au mmoja, halafu wasikuingize peponi. Hujanielewa? Hujanielewa? Yaani hicho kitendo cha wazazi kuzeeka wakawa pamoja na wewe ni fursa ya kwenda peponi, ni fursa ya kwenda peponi. Manake yuko mtu alikuja siku moja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, inni dhanabtu dhanban wala adhunnu anna Allaha ghafirun li. Sema, ewe Mtume, nimefanya dhambi kubwa, sitegemei kwa dhambi hiyo kama Allah atanisamehe. Mtume akamuuliza, awalaka ummun, je, mamako yuko hai? Faqala naam, akasema ndiyo. Akasema basi ilzam rijlaiha faljannatu tahta qadamaiha. Sema wewe nenda tu kaishike miguu ya mamako, jinyenyekeze kwake, kwa sababu pepo iko chini ya nyayo ya mamako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama huyu sahaba hakuwa na matarajio ya kusamehewa dhambi, lakini uwepo wa mamake ikawa ni sababu ya kusamehewa. Maana yake unapopata fursa hiyo ya kubaki na wazazi wako wamezeeka ukiwa nao, alafu usiende peponi, maana yake utakuwa umekosa fursa kubwa na ya dhahabu. Yauma tamutu al-ummu yunadi al-malaika matat allati kunna nukrimuka liajliha fa'mal salihan nukrimuka liajlihi. Anasema siku anapokufa mama, malaika wanakuja wanasema, wanakwambia, ewe tulikuwa tunakukirimu, tunakuheshimu kwa sababu ya uwepo wa mamako. Leo hayupo, sasa tenda mema ili tukukirimu kwa matendo yako. Kwa hiyo unapopata fursa hiyo, ama baba au mama, lakini sote tuna mapungufu kwenye eneo hili. Hata mimi mzungumzaji, sio kwamba tunatimiza. Juzi hapa kulikuwa kuna ile Mother's Day, siku ya kina mama. Kila mmoja mwenye ka Facebook kake alirusha picha ya mamake au akaandika maelezo, si ndivyo? I love you mom, kama si wewe. Sasa jitazame, futari unayofuturu wewe nyumbani kwako na watoto wako ndio futari anayofuturu mamako. Si unampenda, unatuonyesha na Facebook? Ndio siku ya mama. Ile simu unayotumia wewe ndio simu anayotumia mamako. Si ni swali tu la kujiuliza. Sasa unajishaua nini kwenye mitandao? Sawa sio sawa?
Sawa.
Sallu ala nabii. Lengo letu ilikuwa ni Ramadhani. Naam. Lengo letu ilikuwa, si ninasema wote tuna mapungufu, lakini muhimu ni kwamba lazima tukumbushane. Tunapokumbushana wewe na mimi wote tunagundua hapa kuna udhaifu mkubwa, turekebishe ili tupate fursa hiyo. Sijui sawa? Kwamba ni fursa ya dhahabu kama wazazi wako wako pamoja na wewe kwenye kipindi cha uzee. Ama inawezekana kunakuwa na kero nyingi zinazoweza kujitokeza wakati ule una, maana si binadamu anarejea katika hali ya utoto. Kwa hiyo inawezekana katika malezi yao ukakereka, sawa, ukakereka. Lakini pamoja na kukereka kwako ukumbuke kwamba hiyo ndio fursa ya dhahabu. Hiyo ndio fursa ya dhahabu ambayo umeipata, usiichezee. Tuko kwenye Ramadhani. Nilichokuwa nakusudia hapa ilikuwa ni hiyo tu kwamba Ramadhani inakukuta ukiwa hai mzima, una afya, halafu ikaondoka bila kusamehewa. Hilo ndio baya zaidi. Leo tuko kwenye kumi la maghfira, si ndio? Al-istighfaru yamhu dhunub. Tufanyeni istighfari kwa wingi. Istighfari kwa wingi, kwa sababu istighfari inafuta dhambi. Al-istighfaru yajlibu al-arzaq. Istighfari inaleta riziki. Istighfari inaleta riziki. Istighfari inateremsha mvua. Sawa? Wakati wa Umar ibn al-Khattab walitoka kwenda kuomba mvua. Walipofika kule hakuzidisha Umar ibn al-Khattab katika dua ya kuomba mvua, ila alifanya istighfari tu. Istighfari tu. Waliporudi wale baadhi wakamwambia, Shekhe, tulienda kwa ajili ya kuomba mvua na mvua si ina dua maalumu, si ndio? Allahumma sqina ghaithan mughithan wala tajalna min alqanitina na kadhalika. Mbona hatukukusikia kusema ile istighfari tu? Sawa?
Akawaambia kwamba mimi nimeiomba mvua kutoka kule kwenye yale mapipa yake mbinguni, sijui sawa, lakini nimeiomba kwa istighfari tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nabii Nuhu anawaambia watu wake, mtakeni msamaha sana Mola wenu, mtakeni sana msamaha Mola wenu, kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa kufanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, atakupeni mvua iliyokuwa nyingi kabisa. Kwa kumbe istighfari tu inaleta mvua nyingi. Ma nazala balaun illa bidhambi, haliteremki balaa ila ni kwa sababu ya madhambi. Kwa hiyo inawezekana mvua imekwama kwa sababu ya madhambi ya watu. Hii tunayoipata inawezekana ni kwa ajili ya mimea, kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili yetu. Si sawa? Kwa hiyo Omar hakuzidisha ile istighfari na mvua ikanyesha, hakuomba. Yuko mtu alikwenda kwa Imam Hasan al-Basri kupitia aya hii. Alikwenda mtu wa kwanza akasema, ya Imam, inna samaa la tumtir famadha af'al, ewe Imamu, mvua hazinyeshi nifanyeje? Faqala lahu astaghfirillah. Imam Hasan akamwambia yule mtu, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Akaja wa pili akasema, innal ardha la tumbit, sasa hivi tukipanda vitu havioti, ardhi imekufa kabisa, tufanyeje? Faqala lahu astaghfirillah, akasema mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaenda mtu mwingine akasema, ya Imam, ana fakir, ewe Imamu, mimi ni maskini hohehahe, nifanyie basi maarifa ya dua yoyote angalau Mwenyezi Mungu anikwamue kwenye umaskini huu. Faqala lahu astaghfirillah, Imamu akamwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaenda mtu wa mwisho akasema, ya Imam, ana aqim, ewe Imamu, mimi ni mgumba, mimi ni tasa, la walada li, sina mtoto, famadha af'al, kuna dua gani inaweza kunisaidia kupata mtoto? Faqala lahu astaghfirillah. Imam Hasan akamwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Faajiba aljalisuna, watu waliokuwa pale wakashangaa, mbona kila mmoja kaja na tatizo lake? Na kama ni ugonjwa, kila mmoja alikuja na ugonjwa wake, mbona dawa imetumika moja? Huyu mvua hazinyeshi, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu ardhi tukipanda vitu havioti, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu maskini, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu mgumba, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Imam Hasan ndio akawapa aya hii, mtakeni sana msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu atakuleteeni mvua. Ni jibu la yule aliyesema mvua hazinyeshi. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali, kwa istighfari Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali. Ina maana ni jibu la yule aliyesema mimi ni maskini kwa istighfari. Wabanina, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni watoto. Ni jibu la yule aliyekuwa analalamikia ugumba. Wayaj'al lakum jannati, na Mwenyezi Mungu atakufanyieni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni mito. Sijui sawa? Atakufanyieni. Niliwahi kusema siku nyingi, sijui ni hapa hapa Shinyanga hatuna mito, tuna mifereji, si ndivyo? Mito sawa, mito ni ile inayopitisha maji katika vipindi vyote vya mwaka, kwa maana ya kiangazi na masika. Morogoro ni moja katika mikoa yenye neema kubwa, ina mito inayotiririsha maji kipindi chote cha mwaka. Sisi tuna mifereji. Kakidamu kanajaa siku mvua imenyesha, sawa. Siku isipokuwepo mvua, sasa hivi vumbi linatimka, sawa. Zamani nakumbuka tulikuwa tukitoroka shule tunakimbilia kubana hapa Evergreen hapa, ndio tunabania hapo, si ndio? Au nyuma huku hapa nyuma kulikuwa ndio tunakwenda kupiga mbugumbana huku. Ni ujenzi holela ndio uliosababisha hiyo miti leo isipitishe maji, au ni kupungua kwa mvua? Eti masha. Maana tunasema kwamba ni ujenzi holela tumeifuata mito. Lakini kama ingekuwa ni ujenzi holela, yale maji singekuja huku mtaani, tungeyaona tu yameacha mto kwa sababu tumejenga, sasa yamevamia miji na kusababisha mafuriko, ndio tungesema tuliziba njia yake. Lakini haipo hiyo mvua. Tumtake msamaha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaykum warahmatullahi.